Habari Global Pioneers. Karibu tena kwenye jukwaa letu la taaluma la Official kycpi Updates. Leo tunakuletea ufafanuzi wa kina kuhusu tamko la hivi karibuni kutoka kwa Pi Core Team lililotolewa tarehe 12 Septemba mwaka 2024 likielezea programu ya Pi Incubator. Usikose kutufuatilia mwanzo hadi mwisho ili ujifunze zaidi kuhusu Pi Network na maendeleo yake yanayozidi kuimarisha mfumo wetu wa ekolojia. Pi Incubator ni programu maalum iliyoundwa na Pi Network kwa ajili ya kusaidia wabunifu na watengenezaji wa programu, yaani developers, kuunda, kuboresha na kutekeleza programu zinazotumia Pi kama sehemu ya mfumo wa ekolojia wake. Katika muktadha wa Pi App Incubator, watengenezaji wanapewa mafunzo, rasilimali na msaada wa kiufundi kwa kipindi maalum, kwa kawaida wiki 12, ili waweze kuboresha matumizi ya programu zao. Lengo kuu ni kuunda programu ambazo zitatoa huduma na matumizi halisi kwa watumiaji wa Pi Network, hivyo kuongeza thamani ya mfumo wa ekolojia wa Pi. Programu ya Pi App Incubator yakamilisha awamu yake ya kwanza kwa mafanikio. Awamu ya kwanza ya Pi App Incubator, programu maalum ya wiki 12 ya maendeleo kwa ajili ya maombi ya jamii iliyochaguliwa, imekamilika kwa mafanikio makubwa na tunafuraha kushiriki matokeo na jamii nzima. Programu hii imewezesha maboresho ya programu, yakiwemo muundo wa matumizi, ubunifu, mfumo wa michezo na mengineyo, kwa lengo la kuleta huduma bora zaidi kwenye mfumo wa ekolojia wa Pi. Pi Network inavyozidi kusonga mbele kuelekea kwenye mtandao wa wazi, yaani Open Network, na kuendelea kufanikisha masharti yake. Waendelezaji, yaani developers wa jumuiya wanahimizwa kuendelea kubuni programu mpya zenye manufaa ili kusukuma mtandao kufikia lengo letu la kuwa na programu 100 zilizokamilika kwa ajili ya mainnet. Programu hizi zinapaswa kutatua matatizo halisi na kuleta manufaa ndani ya mfumo wa ekolojia wa Pi. Kuhusu mpango huu, timu zilizoshiriki zilipokea ushauri na mrejesho kuhusu bidhaa, teknolojia na muundo kutoka kwa Pi Core Team. Mikutano ya kila wiki na vikao vya ushirikiano vilifanyika ambapo waendelezaji, yaani developers, walipata maoni ya jinsi ya kuboresha muonekano wa programu zao na jinsi watumiaji wanavyotumia programu hizo. Mambo muhimu katika kuongeza matumizi ya programu. Mrejesho huo ulijumuisha maoni kuhusu michoro ya programu, yaani wireframes, michoro ya mifumo yaani diagrams, picha na maelezo mengine yaliyosaidia timu kuelewa ni kwa nini maboresho fulani yalihitajika na jinsi ya kuyafanya. Kila timu ilipata mgao wa fedha kila mwezi kwa ajili ya matumizi katika kuendeleza programu zao, fedha ambazo zilitumika kuongeza rasilimali za waendelezaji yaani developers, kuboresha miundombinu na kumalizia vipengele vya programu zao. Kuhusu timu, timu tano zilishiriki katika kundi la kwanza la mpango huu. Timu hizo zilichaguliwa kutokana na ubora wa programu zao, uwezo wa timu kujitolea muda wao, nia na uwezo wa kufanya mabadiliko makubwa na kujitolea kwao katika mfumo wa Pi. Timu zilizoshiriki ni Connect Social, Pi Pilot, Picket Place, The Pi Togo, World of Pi Championships. Programu hizi zote zilizoshiriki kwenye matukio ya awali ya Pi, kama vile hackathons mbalimbali, sasa zimeorodheshwa kwenye Ecosystem UI ndani ya Pi Browser. Katika kipindi cha wiki 12, timu zilikutana na wakufunzi walioteuliwa na Pi Core Team na kujadili maendeleo, changamoto, mawazo na malengo ya kufanikisha kwa wiki inayofuata. Kazi zilizokamilika zilipitiwa mara kwa mara ili kuhakikisha utekelezaji bora na kutathmini kama maboresho zaidi yalihitajika. Kadri programu ilivyokuwa ikiendelea, kila timu ilianza kuona maeneo mengine yanayohitaji maboresho katika programu zao. Hapa ni baadhi ya mafanikio yaliyopatikana wakati wa programu. Ingawa si orodha kamili, mafanikio haya ni pamoja na mambo ya kiufundi kama maboresho ya maombi ya data na kuongeza rasilimali za seva yaliyosaidia kuboresha kasi ya upakiaji. World of Pi Championships, hii ni programu ya mchezo wa kuoanisha yaani matching game. Timu hii ilijikita zaidi katika kuboresha muonekano wa programu yao. Maboresho makubwa yalihusisha kuongeza ramani mpya ya dunia na ramani za kanda ambazo zinaonyesha mtiririko wa viwango kwa mtumiaji. Mabadiliko haya yatasaidia mtumiaji kuelewa kwa urahisi kiwango kinachofuata kwenye mchezo. Timu ilisema yafuatayo kuhusu kushiriki kwenye programu ya Incubator. Kwa msaada wa timu ya wakufunzi, tumejitoa kwa nguvu na kufanikiwa kubadilisha mchezo wetu wa awali na kuufanya kuvutia zaidi na rahisi kwa watumiaji. Connect Social, jukwaa hili la mitandao ya kijamii lilifanya maboresho makubwa kama kuongeza machapisho, soko, makala, mazungumzo na ubinafsishaji wasifu.
Baadhi ya vipengele vilikuwepo awali, lakini timu ilifanya kazi kuviimarisha na kuongeza vipengele vipya. Timu ilisema hivi kuhusu kushiriki kwenye incubator: mikutano ya kila wiki na ruzuku ilikuwa muhimu sana. Msaada wa kiufundi ulikuwa bora, ukijumuisha mapitio ya programu, mapendekezo, mwongozo na rasilimali. Kuanzisha Web3 kupitia Pi Network ilikuwa rahisi. PiKetPlace. Wakati wa incubator, timu ya PiKetPlace iliboresha muonekano wa programu yao ya soko, hasa kusaidia watumiaji kuelewa vipengele vizuri zaidi. Walifanya kazi kuunganisha vipengele vya programu na kupunguza mkanganyiko kwa kuboresha muundo wa rangi, alama na vipengele vingine vya kuona. Pia walipunguza idadi ya alama za uelekezaji ili mtumiaji aweze kufikia haraka vipengele muhimu. Timu ilieleza kuwa ukaribu na Pi Core Team ulikuwa na msaada mkubwa. Tulipitia vipengele kadhaa, tukaboresha muonekano wa programu UI na tukafuata ushauri wao. Ruzuku za kifedha pia zilikuwa muhimu kwa kusaidia kugharamia baadhi ya matumizi. Pi2Go, hii ni programu ya kuhifadhi safari. Timu hii ilifanya kazi ya kuboresha muonekano wa programu yao ambayo ilikuwa ngumu kuvinjari. Waligawanya mtiririko wa watumiaji kuwa wawili: mtalii anayetafuta huduma na mtoa huduma anayetoa huduma. Maboresho haya yatamsaidia mtumiaji kuchagua kwa urahisi huduma anayotaka kutumia au kutoa. Kauli ya timu kuhusu incubator: Tunashukuru sana kwa nafasi ya kushiriki kwenye programu ya incubator. Tumepata fursa ya kuboresha programu yetu kwa kiwango kikubwa, na sasa tuna programu yenye muonekano mzuri sana kutokana na mwongozo wa Pi Core Team. PiPilot. Timu ya Pilot ilianza kufanya kazi na Core Team kabla ya programu ya incubator ili kubuni upya programu yao kwa kutumia michoro na mifano ya awali. Wakati wa incubator, walikamilisha utekelezaji wa miundo hiyo na wanatarajia kuzindua programu iliyoboreshwa hivi karibuni. Hatua zijazo, kupitia kundi la kwanza la incubator, kumekuwa na maarifa muhimu. Pi Core Team inawapongeza timu zilizoshiriki kwa juhudi zao na kazi nzuri ambazo zimesaidia kupeleka mbele lengo la mfumo wa ekolojia na mtandao wa wazi, yaani Open Network, na kuunda matumizi halisi ya Pi. Pi Core Team pia inatazamia kuboresha programu kabla ya incubator inayofuata, ikiwa ni pamoja na kuongeza rasilimali, ushauri zaidi na kuboresha ratiba ya programu ili kuleta athari kubwa zaidi. Mara baada ya maboresho hayo kukamilika, Pi Core Team itatoa taarifa rasmi kuhusu kundi linalofuata, ikiendelea na dhamira ya kukuza ubunifu ndani ya mfumo wa Pi. Pi Network inalenga kuhamia kwenye Open Network ifikapo mwaka 2024 kwa kufuata masharti maalum na malengo ya kimkakati yaliyoelezwa kwenye tangazo rasmi. Mpito huu unategemea juhudi za pamoja za jamii ya Pi na mambo ya nje. Ili kuelewa kikamilifu masharti yanayohusiana na hatua ya Open Network, rejea tangazo kamili.